Kutokea SA South Africa ambako Zarina Hassan anaishi sasa hivi, bado hajaacha kumotivate ama kuinspire girls tofauti tofauti, ama wale ambao mmekuwa mkitamani kujiita boss lady. Mara kadhaa nimekuwa nikisema hivi. E bana, Zarina Hassan licha ya umaarufu ambao anao na vitu vingine ambavyo tunavifahamu kupitia yeye, mahusiano na vitu vingine ambavyo vilitufanya sisi tukamfahamu, lakini moja kati ya kitu ambacho mi naona kikubwa amekuwa akikifanya ni hiki ambacho anaendelea kukifanya. Licha ya mafanikio ambayo anatuonyesha, zile picha kali anazoposti akiwa nyumbani kwake na familia yake, bata tofauti tofauti, outing za pale na pale. Naamini mimi, lakini pia yeye mwenyewe pia ambavyo amekuwa akiamini kwamba wapo wanawake wengi sana ambao wana wish ama wanatamani kuwa kama yeye. Sasa moja kati ya kitu ambacho pia amekitoa kwa siku ya leo, niweze kushare na nyinyi pia, na nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sana kwa siku ya leo baada ya kuamka, licha ya kukuinspire wewe kuweza kufanya kazi ili kupata mafanikio, lakini amekupa caption moja nzito naweza nikasema ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Ameandika kitu kinasomeka namna hii: nobody hustler harder than the person who hates asking people for. Yani unajua kuna watu ambao ama pia ngoja nimalizie hapa mbele, labda unaweza ukanielewa. Kuna neno hapa ameliandika depending on anybody else. So kuna watu ambao niseme wanakuwa wanategemea hustling zao ama mafanikio yao kupitia kuomba msaada kwa mtu yoyote, yani kusaidiwa, niseme kusaidiwa, ama kuna watu wanaamini anaweza akafanikiwa kwa kusaidiwa na watu, sio yeye mwenyewe kufight, au sio? Na hii pia ameipeleka nafikiri kwa girls tofauti tofauti, kwa sababu wanawake wengi sana pia wamekuwa wakiamini kwamba kuolewa na mwanaume tajiri ndo siri ya mafanikio kuliko kutafuta vitu vyako wewe mwenyewe. Though pia wengi ambao wamekuwa wakimfahamu Zari na wanajifunza vitu vingi kutokea kwake, wanaamini kwamba alivipata kutokana na wanaume ambao wamekuwa wakidate nao tofauti tofauti ambao tunawafahamu ni celebrities tofauti tofauti. Lakini pia hapa tunamzungumzia Platnumz Diamond pamoja na jamaa anajulikana kama Ivani ambaye ni mmoja kati ya wanaume ambao wamefahamika sana kwenye maisha ya bibi Zarina Hassan, na ni majamaa ambao wamekuwa wanajiweza kiukweli kwenye ukirudi kwenye swala la fedha. Sasa Zari pia nafikiri anajaribu kuwafundisha ama kuwaweka sawa girls wengine kwamba msiamini kwamba hamwezi kufanikiwa bila kuhustle wenyewe, yani bila kuwa na hawa watu ambao mnaamini ni lazima wawezeshwe, kwa sababu believe me pia kama huna akili huna tu, kwa sababu unaweza ukasaidiwa leo lakini ukateleza kesho ukaendelea kufanya utopolo. Unaweza ukapewa pesa leo, kesho ukashindwa kuzitumia vizuri kwa sababu huna akili. Kama Zarina Hassan ama Zari asingekuwa na akili za kuinvest ama za kutumia vizuri hivi vichache ambavyo ameachiwa na hawa ambao tunawafahamu, basi amini mimi kwamba asingekuwa na mafanikio haya ambayo tunayaona mimi na wewe siku hii ya leo. Ametupostia pia gari lake moja hapa ambalo ni la blue, na pia ni gari ambalo anapenda sana kuliposti siku za Jumatatu kama ambavyo wengi waga wanaita Blue Monday au vipi. Sasa anakupostia gari hapa ambalo ni la blue na yeye mwenyewe akiwa amekula blue fulani hapa and plate number zimeandikwa Zari. Sasa pia nimekuwa nikisema mara kadhaa kwamba mchongo wa kuwa na plate number ambayo inamiliki jina lako si kitu kidogo, ni heavy kidogo kupata vitu hivi na ni ngumu kulipia ama kuhandle gharama zake. Sasa unapoona mtu anamiliki gari ambayo ina plate number, na hii ni kwa South Africa sasa, na unajua South Africa pia vitu vimeenda, maisha yameenda sana. Sijajua cost zao kwa kule, lakini naamini ni very expensive sana kulipia plate number ambazo zinatumia jina lako. Zarina Hassan amekuwa akifanya hivi mara kadhaa. Kuna time pia nakumbuka hata hapa Tanzania alikuwa na hii kitu, kuna gari ambayo ilikuwa imeandikwa Zari. Sehemu nyingi ambazo anakuwepo yuko na hizi plate number za aina hii, na huwa kama ninavyosema ni very very expensive kwa afford, lakini Zari amekuwa akifanya hivi mara kadhaa.
Na anaishi kwenye ile kauli mbiu yake ya kujiita boss lady, kwa sababu kujiita boss lady ni easy sana, lakini kuishi kwenye vitendo vya boss lady ni very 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 hard. Lakini Zari amekuwa akiperform, naweza nikasema fresh tu, ana deserve pia mimi naona kuitwa boss lady as vile ambavyo sisi tumekuwa tunaona. Sasa kwa wale wanawake ambao mnatamani kuwa na mafanikio and kuwa kama hawa kina Zari na wengine celebrities ambao wamefanikiwa, mnavyo vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa Zari Hassani kutokea pale Uganda, au vipi? Moja kati ya mwanamke maarufu sana na ambaye anafuatiliwa sana hapa duniani kutokea pale Uganda, lakini pia amekuwa kama Mtanzania kwa sababu tumeishi naye sana kwa muda mrefu. Asante nyingi kwa wewe ambao umekuwa na Gospel Law kwa muda mrefu, lakini pia chukua cha kujifunza kutoka kwa Zari Hassani. Naitwa Samba, time nyingine nafikiri ndo.